Nao wana Yanga wenye Yanga yao Meja na Sister Eliza. Sema mimi nianze huku. Nimependa t-shirt yako nzuri.
Asante.
Young Africa. Young Africa.
Shukrani sana.
Hii za Yanga hizi au ya hapa hapa?
Ya wananchi. So, yeah, nilikuwepo.
Hivi unaenda Malawi? Ah, Meja ndio ulizingua.
Sijazingua majukumu, yani tunapeana majukumu.
Na majukumu.
Kuna wengine tunabaki klabuni, wengine wanaenda kwenye majukumu mengine.
Bana sawa, wakati unarudi sasa mmekaa mbali sasa.
Nataka tunaone tu banana hivi.
Kidogo. Mna enjoy tu bana. Wakati mnarudi hivi vioo mlifungua kweli kutoka Malawi?
Yeah, tulifungua na tumesalimiana nao wengi sana.
Vizuri.
Yeah.
Salamu zilikuwemo kidogo.
Yeah.
Ile goli wakati unaingia ujisikiaje?
No, mimi nachukulia ni mchezo. Yani ni sehemu ya mchezo. Unajua kwa upande wangu mimi huwa najua matokeo mawili tu kwenye mchezo. Kuna kupoteza na kupata matokeo ambayo ni matokeo chanya. So kupata matokeo, maana hata kupoteza pia ni matokeo, ila matokeo chanya.
Lakini kuuma.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mimi mtu ambaye nafuatilia mpira sana. So kwa matokeo yale hayakuniumiza kwa sababu sisi tulipoenda kuwa face Silver Striker tulikuwa tunajua wao wanahitaji kufuzu kwenda hatua ya makundi na Young Africans anahitaji kwenda qualify kwenda hatua ya makundi. So kupoteza Young Africans dhidi ya Silver Striker kwenye uwanja wa Bingu Stadium pale Malawi haimaanishi kwamba Young Africans ametoka au hajaweza kuqualify kwenda hatua ya makundi. Mechi za kumfanya Young Africans kwenda hatua ya makundi zina dakika 180. Kashatamatisha dakika 90, bado dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 ndizo dakika ambazo Young Africans anaenda makundi na sio dakika 90. Ila anatumia dakika 90, yani ndani ya dakika 180 Young Africans anatumia dakika 90 kuqualify kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa kupoteza Young Africans pale kwenye uwanja wa Bingu Stadium pale Malawi dhidi ya Silver Striker haimaanishi kwamba Young Africans atashindwa kuqualify kwenda hatua ya makundi, haimaanishi kwamba timu ya Young Africans ni timu mbovu, haimaanishi kwamba Young Africans hana uwezo wa kushinda dhidi ya Silver Strikers kwenye uwanja wa ugenini, kwa sababu tumeisha yaona mengi. Mara ngapi Young Africans amefungwa kwenye viwanja vya ugenini na anakuja nyumbani anapindua matokeo, au mara ngapi Young Africans amepata matokeo kwenye viwanja vya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yote kwa yote bado Young Africans tunayo nafasi ya kuqualify kwenda hatua ya makundi, kwa sababu ndicho kitu ambacho tunachokihitaji kuona tuna qualify kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa mpira Tanzania na hata nje ya Tanzania, sio kwamba tunaenda uwanjani bali tunaelekea makundi siku ya tarehe 25 saa 11 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko Dar es Salaam. Wanatakiwa wote, ndiyo maana bosi huwa hana maneno mengi, nendeni uwanjani, Yanga kashinde mechi. Huwezi kumkuta bosi anabishana na watu mtandaoni. Huwezi kukuta bosi anaanza kujibu maswali ya wanachama au ya watu mtandaoni. Huwezi kukuta bosi amesimama anabishana na mtu mtandaoni. Bosi kauli yake ni moja, Yanga bingwa. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni wote kuelekea uwanjani kwenda kuhakikisha tunaelekea makundi. Yaani tuache neno kwenda uwanjani ila tuelekee makundi. Siku ya tarehe 25 kila mtu anatakiwa aelekee makundi. Yaani anatakiwa atoke nyumbani kwake ahakikishe anaelekea makundi, sio anaelekea uwanjani. Anaelekea makundi. Kwa maana ipi? Kwamba kila mtu anao wajibu wa kuhakikisha timu inaenda kuelekea makundi kwa kutumia nguvu yoyote ile, kwa kutumia uwezo wowote ule. So kama mizimu yako ulikuwa unashindwa kuilisha mapema, hasa unategemea siku ya shida ndo ikusaidie, utakuwa umefeli. Anza kuiprotect sasa hivi mizimu yako ili uhakikishe siku ya tarehe 25 inakupa support wewe na mwenzio kuelekea makundi, kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi.
Bana, maneno mazuri kabisa ambayo amezungumza. Vipi?
Fresh. Ujue nini? Yaani nia tunayo, sababu sasa mimi sio mchezaji.
Jezi kwa wapi kwanza? Jezi kwa wapi? Ah, sio mchezaji.
Mchezaji ndo namuuliza jezi. Na tulikuwa tuna kikao na ndio maana umeona nimeapia hivi.
Naona kidogo umepungua pia. Afya yako.
Kupunguaje? Siwezi kupungua. Yanga inakupunguzaje?
Au stress.
Nisikilize, hamna stress yoyote. Unapokuwa shabiki wa Yanga, stress unazitoa wapi?
Ah, nilikuwa ile siku mimi nilikuwa kwenye banda umiza, nikaona mpaka umekaa chini kwenye vumbi, kutoka kwenye kiti mpaka chini wakati ile goli linaingia.
Yani ukiangalia mechi ilivyokuwa inachezwa na namna ambavyo unakuwa na mapenzi na klabu yako, ukiona matokeo ambayo hayakufurahishi unahuzunika, lakini mwisho Siku tumeachana na ile mechi, sasa hivi tuko na mechi ambayo tunacheza tarehe 25. Sisi hatuna cha kupoteza. Kwa maana gani? Tunachokihitaji sisi ni ushindi ambao tunao mkononi. Ukiangalia Silver Strikers na Yanga, yani ukipima kwenye swala la viwango hata kwenye makaratasi, Silver Strikers ni wadogo sana, isipokuwa kuna mistake ambayo ilifanyika ndio tukasababisha ile goli moja ambalo kwetu sisi hapa mimi naona kama, yani kwa mfano labda tungekuwa wametufunga kama magoli matatu au manne, lakini kwa goli moja hata wenyewe wakija hapa wanajua nini kinachotokea. Kwa kifupi tunakwenda kufanya miujiza na maajabu. Yani kwa mwana Yanga yoyote ambaye anataka aweke historia, na katika michuano hii sasa hivi kwa vilabu hivi ambavyo vyote vinne vilivyocheza, mechi ya Yanga dhidi ya Silver Strikers ndio mechi yenye mvuto, kwa sababu pengine kule tulikuwa tumeshinda, mechi ya huku ingekuwa wala haihitaji watu, haihitaji nini. Kwa hiyo sio kwamba tumeombea, lakini mwisho wa siku yale matokeo yamekuja kufanya timu yetu iwe ndio timu inayozungumzwa muda wote, kwa sababu kwanza hata dunia yenyewe imeshangaa Yanga anakwenda kupoteza dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo nawaambia wanachama na mashabiki wanaopenda mpira kwa maana wa Yanga waje tarehe 25, kwa sababu kiingilio kimekuwa ni free, yani hakuna kiingilio. Kwa hiyo tuje ili tuje tuweke historia. Kwanza tutakuja kuona timu ambayo ina mabadiliko makubwa. Mabadiliko kwa sababu gani? Mwalimu ambaye alikuwa anafundisha mwanzo ametoka, ameingia mwalimu mwingine. Na siku zote mwalimu anapokuwa ameondoka, wachezaji wanataka kumuonyesha mwalimu mpya nini ambacho anacho. Kwa hiyo naamini wachezaji watajitoa 100%. Na kilichotufurahisha siku ile ni namna ambavyo wachezaji walikuwa hawajajitoa 100% kwa sababu tulikuwa tunacheza away. Sasa fikiria mwenyewe umati wa watu 60,000 wakiwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo wachezaji watakavyojitoa. Mimi najua unamjua sana Clement Mzize, unamjua Pacome Zouzoua, yani akiamua sasa ndo amechafukwa na kuna mashabiki 60,000. Nadhani unaelewa nini kitakachotokea. Kiufupi, wewe na wenzako wote mnaelewa kwamba Yanga ni timu gani, na hasa inapofikia sasa hivi, kwa sababu hatuna cha kupoteza. Tunachohitaji sisi ni ushindi, na naamini tutashinda kwa kishindo. Mashabiki wote tunawakaribisha Jumamosi tarehe 25 kwa ajili ya kuona Yanga inavyoingia kwenye hatua ya makundi kwa kishindo, kwenye ushindi wa magoli mengi mno. Hatuna mzaha sasa hivi, hakuna kitu tunachokizungumza zaidi ya tarehe 25. Yani hatuna habari ya nani wala nani. Tunazungumzia mechi yetu dhidi ya Silver Strikers kwa ajili ya ku qualify kuingia kwenye hatua makundi.
Hatua ya makundi.
Bana, swali langu la mwisho kabisa Dada Elizabeth, tumalize hapa. Kuna watu wanabeza sana kwamba wamefungwa kule, maneno yamekuwa mengi sana. Mnaelekea mechi ya weekend, ndo mechi ya maamuzi. Unaweza kutuambia nini?
Huyu anayebeza pengine anaweza akawa hajui mpira, kwa sababu hata lile amewahi kumfunga Real Madrid ambaye ni giant wa mpira duniani. Na vile vile hata timu nyingi tu zimekuwa zikipoteza dhidi ya timu ambazo zinakuwa hazifikiriwi. Manchester United msimu huu ametolewa kombe la FA kushiriki michuano ya FA dhidi ya timu inayoshiriki ligi daraja la 4. Liverpool iliwahi kumtokea msimu jana, alitolewa na timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Hata hapa tunayo mifano mingi tu. Simba amewahi kutolewa na Mashujaa ikiwa inashiriki champion, umeelewa? Na Simba ikiwa bora ya kina Larry Bwalya, umeelewa? Ikaja ikatolewa tena kwa mara ya tena na Green Warriors. Simba hiyo ikiwa bora, umeelewa? Kwa hiyo sisi hao wanaobeza wanakuwa hawaujui mpira. Unajua sisi tunapenda tuuzungumzie mpira. Mpira ni kitu ambacho kinachezwa hadharani, kila mtu anaona, umeelewa? Kwa hiyo huyo anayesema kwamba sisi tumefungwa goli moja, hatuwezi kuqualify kisa tu tumepoteza dhidi ya Silver Striker kwa kufungwa goli moja. Nampa pole na anamkaribisha uwanjani aje kushuhudia tunavyoelekea makundi. Al Ahly nani asiyejua kwamba ni giant wa Afrika, lakini juzi amepata goli moja kwa tabu na anaomba mpira uishe. Na hilo goli hajafunga yeye, wamejifunga wapinzani pale Burundi. Umeelewa? Orlando Pirates nani asiyejua ubora aliokuwa nao msimu uliotamatika, alifika hadi nusu fainali. Lakini juzi kapigwa chuma tatu ugenini. Umeelewa? Why inazungumziwa Young Africans kana kwamba yeye peke yake ndiye aliyepoteza mechi Afrika nzima. Basi ingekuwa hivyo tungesema MC Alger tayari ameishatoka kwa sababu naye amesare ugenini, si ndio? Au Orlando tayari kashatoka, si ndio? Na baadhi ya timu nyingi Etoile du Sahel nimeona imepigwa ikiwa ugenini, umeelewa? Why uanze kuichukulia Young Africans kama kana kwamba ameshaaga mashindano? Ni lazima ujue, ndiyo maana kuna mechi mbili nje na nyumbani, ugenini na nyumbani. So Young Africans ameshamaliza dakika 90. Wale walichafua clean sheet ya Diarra, lakini hawawezi kuqualify mbele ya Young Africans. Na kuhakikishia tarehe 25 mimi na wewe tuelekee makundi.
Na kombe alitolewa kipindi cha kwanza. Yes.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Sawa, shukrani sana.
Yeah. Asante.
Asante sana.